Miili mitatu imeopolewa huku juhudi za kutafuta miili mingine minne ya watu waliosombwa na maji katika mto Muooni ulioko eneo la Mukaa, kaunti ya Makueni zinaendelea. Wakati huo huo, watu wawili walifariki katika kaunti ya Isiolo walipojaribu kuvuka mto huku mvua ya El Nino ikiendelea kunyesha na kutatiza shughuli za uchukuzi katika kaunti za Tana River, Garissa na Tharaka Nithi. Seth Olale ana taarifa kamili.
Zoezi la kutafuta miili minne zaidi kutoka mto wa Muooni ulioko eneo la Mukaa, kaunti ya Makueni, zinaendeshwa na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu na idara ya kukabiliana na mikasa ya kaunti hiyo. Tayari miili mitatu imetolewa.
Ino niyo nzia ila yotwaa andu sivitali.
Watu saba wakiwemo wanawake sita na mwanaume mmoja walisombwa na maji usiku wa kuamkia leo walipojaribu kuvuka mto huo ukiwa umefurika. Watu hao walikuwa wakitoka katika eneo la Kavuthu wakielekea Matuamba. Kinaya ni kuwa waliosombwa na maji walikuwa kwenye msafara wa waombolezaji waliokuwa wakielekea kwenye mazishi ya mzee mmoja aliyesombwa na maji wiki iliyopita.
Hii maji iko na nguvu na watu wakifanya mzaha nao angukie kwa hii mto, atajipata ameenda hata mbali, pengine hata atafika Athi River yenyewe.
Leo tuko na mazishi ya mwingine alibebwa tu kwa hii daraja. Sasa tunashindwa hapa mahali, ukiangalia pande ile kuna wagonjwa wako pale, hawawezi kuvuka ng'ambo ile.
Huku ni Ngaremara bana, asubuhi ya leo.
Wakati huo huo, miili ya watu wawili waliosombwa na maji katika eneo la Ngaremara imepelekwa katika makafani ya hospitali ya Isiolo. Hayo yakijiri, kaunti za Tana River, Garissa na Wajir zinaendelea kuathirika kutokana na mafuriko, huku miji na vijiji vingi vikisombwa na maji. Gavana wa Tana River Dhadho Godhana na mwakilishi wa kike kaunti ya Garissa Udgoon Siyat wamesema kuwa asilimia kubwa ya kaunti hizo zimeathirika na barabara zote zimeharibiwa na kukatiza juhudi za kuwafikishia misaada waathiriwa baada ya barabara kuu ya kuunganisha miji ya Hola, Bura, Ijara na Garissa kuharibiwa na mvua.
I don't know if we will be dying, all of us, out of hunger, or it will be medical, or the situation is really bad. And the cholera outbreak, because we are host communities of the refugees, they are also in that place, and I think there will be more death if not attended to.
Hali imekuwa tata katika kaunti ya Tharaka Nithi huku familia zaidi ya 20 zikilazimika kuhama kwao kufuatia mvua kubwa. Kufikia sasa watu zaidi ya 70 wamefariki kutokana na El Nino kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu. Seth Olale, Runinga ya Citizen.